Hizi tabia za watoto wa mastaa kuweza kuvalishwa vitu ambavyo viko kinyume na maadili ya Kitanzania kikweli vimeendelea kuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Tunaweza kushuhudia kwamba mtoto wa Nandy anayefahamika kwa jina la Naya leo ameweza kuzua taharuki kubwa sana baada ya kuweza kuonekana kwenye hiyo video ambayo nitakuwekea hapa, mama yake Nandy akiwa amemvalisha kikuku mguuni, katika mguu wake wa kulia. Sasa kitu hichi kimeweza kuzua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusababisha mashabiki kuweza kumjia juu Nandy, mama wa mtoto, kuweza kumlaumu kwa sababu kile alichokifanya sio kizuri, kuweza kumvalisha kikuku mguuni, tena mguu wa kulia, tena bila uoga kabisa. Mtoto wa Nandy huyu Naya pamoja na Billnass. Kiukweli jambo hili limeweza kuzua mijadala mbalimbali haswa kwa mashabiki kuweza kumjia juu Nandy kwa kitendo ambacho amekifanya cha kuweza kushare video mtoto wake huyo mdogo wa kwanza Naya akiwa amevaa kikuku mguuni, kitu ambacho kimeweza kuzua mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Nandy ni siku chache tu tangu aweze kumtambulisha mtoto wake katika mitandao ya kijamii. Sasa anapoelekea kiukweli atakosa maadili ya kama mama kuweza kumlea mtoto katika maadili mema. Tunashuhudia kwamba kuna baadhi ya wazazi kama Kajala mlea Paula, kitu ambacho kimeendelea kulaaniwa hivi kubwa sana na mashabiki, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kuna baadhi ya mastaa ambao wanakuwa wanapata watoto na watoto wao kuweza kuwalea nje ya maadili ya Kitanzania. Sasa tunashuhudia hapa mtoto wa Nandy ambaye huyu anafahamika kwa jina la Naya kuweza kuvalishwa kikuku mguuni, kitu ambacho kimeendelea kuzua mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii na kuwafanya mashabiki waweze kumjia Nandy juu kwa kukosa maadili kumvalisha mtoto kikuku tena mguu wa kulia. Na tunafahamu kwamba vikuku huwa vina maana tofauti kabisa na viko nje ya maadili ya Kitanzania. Sasa jambo hili limeweza kuwa ni jambo kubwa sana na Nandy kuweza kulaumiwa mno kwa sababu huko vizuri kuweza kumvalisha mtoto kikuku mguuni angali bado ni mdogo. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Niko hapa kila siku. Asante sana.